Kwa nini usingepiga simu ukamuita mmojawapo, niletee basi, niletee something to carry the product, umepewa bidhaa. You see? Naomba tu change sasa. Sasa okay. Unaona hiyo eh? Niko mahali fulani ambapo nataka tuanzie. Yes. Sasa hapa tena nina kitu kingine. Isipokuwa umeandaliwa kwa ajili ya mafunzo, ningekuta njiani hapa ingekuwa punishment. Unaona? Anyway, labda huyu yuko ameitwa Dar es Salaam alafu kampuni iko Kigoma. Ndio maana ameshikilia mpaka zote ziishi. Then tuna product nyingine. Nisame tutaharibu huu mchele, lakini kwa sababu ya mafunzo hatuna jinsi. Kwa hiyo sasa hivi mtagundua kwamba kuna wingi sana wa matrainers. Sawa? Wengi sana ambao tena wanapata kazi kukuzidi wewe ambao mwenye utaalamu, si ndio eh? Sasa wewe ukiitwa mahali ufanye nini? Lazima uwe mbunifu sasa hivi wa kufanya something new ambacho hakijawahi kutokea, kwa sababu vinginevyo unaweza kujikuta una repeat, na ukisha repeat that's finished. So please have your products. Jamani, nachanganya na Kiingereza kwa sababu kinakuja automatic baada ya kuwaona nyie hiyo nani yenu profile zenu.
Hii ni utaga form 4 sababu jamaa akaleta tena ugumu ukubwani.
Wafanyaje?
Kama una kumbukumbu
Sasa hapa tunatakiwa vitu vikae huku,
Tukianza kuweka maji, tukianza kuweka maji, maji yatamwagika. Kwa tuanze kuweka nini? Tuanze kuweka mawe kwanza,
tuanze kwa kuzingatia nini?
kweli.
Kwa kuzingatia nini? Thamani ya bidhaa.
Thamani ya bidhaa inatafutwa hapa ni mchele. Hapa thamani ya bidhaa inatafutwa ni mchele, sababu ni chakula.
Hiyo nini hapo? Hiyo rangi
Umeshaona?
hiyo rangi.
Eh?
Hebu hiyo nini?
Mchanga.
Mchanga inatafutwa huu.
Inatafutwa mchele.
Tafuta mwisho wa siku huu ukae nini? Ukae juu.
Ukae juu.
Na maana hivi viwe kama vimepotea hivi.
Viyeyuke.
Ndio inatafutwa.
Okay.
Thamani inayotafutwa hapa ni chakula.
Kwa wazo langu lakini.
Kwa hiyo tuanze na mchanga, sio?
Chakula. Sasa kama ni chakula, ina maana hapa inaanza maji. Yanafuata mchele, yanafuata
Na ukianza mchele mawe yatakaa
mchanga.
Na maji yatasumbua.
juu.
Inabidi kwanza vitu vichanganywe, vichanganywe vyote.
Mawe yatakaa juu.
Tuanze na
Mawe yanaanza chini.
Mawe lazima yaanze chini.
Mawe yanaanza.
sikia.
Ndio. Tunaanza mawe. Mchanga, yes, correct.
Rangi
Rangi. Yes.
ndo tunaweka mchele.
Yes.
Sasa hapa mchele utabadilika rangi.
Ila ukiweka rangi haitakuja hivi.
Kwa hiyo mchanga alafu rangi, mchanga, mchele.
Kwa nini sianze rangi?
Tafute
Correct. Tuanze na vitendo.
ehe,
Tuanze mawe.
Sasa kwa nini
tuanze
Lazima yote
tusianze rangi afu tukaweka mawe tukaweka mchanga?
sio lazima zote, sababu hapa mchele usibadilike rangi.
Kwa sababu ukianza hivi vitu kuja kuweka rangi juu, ina maana rangi itajitokeza.
rangi itajitokeza.
Tuanze rangi. Alafu tupate mawe, si ndio?
Mawe.
Hapa hatakiwi hata kwa nani yote, sio sio
Kwani sio mawe yote. Mawe yatakiwa yote.
Kwani hesabu hiyo
Sio yote, toa kidogo
mchanga, hata mchanga sio
kidogo au wote wote
mchanga, sio wote, sio wote.
Mchanga, wait. Basi.
Alafu kinachofuatia
Ngoja kwanza. Weka tena mchanga.
Alafu hii kitu
Weka mchanga.
Yale mawe yasionekane.
Basi.
Alafu kinachofuatia nini?
Inafuata mchele baada ya mchanga.
Hayo ni mawili
Si mawe yataonekana? Kwani tunakoroga?
Maji umeshaambiwa hivi, maji umeambiwa hivi, maji
maji si lazima yasimwage.
Sio yote.
yatabakia kwa matumizi mengine.
Ah, sawa sawa.
Hayatakiwi kumwagika.
Hata mchele unaweza kubakia tu kwa matumizi mengine.
Mchele pia unaweza kubakia, haujaambiwa umwage.
Kwa kutafuna. Wewe ushamaliza wakati.
Mimi na mimi.
Wewe ushamaliza kazi.
Si inatakiwa chakula kionekane.
Mimi. Mimi.
Mno.
Basi, basi.
Mmebana mno.
Haya.
Wale wamebana.
Sijui nitaonaje?
Mwaga maji, weka maji, weka maji, weka maji, weka maji, weka maji, weka maji. Wale kule wanatuangalia, yani wanaangalizia.
Hmm?
Kingeni wasiangalie.
Tubane wasi.
Wale wanaangalizia.
Na wale kule wamebana.
Usiangalizie mwalimu.
Lakini
Basi tulia, ngoma ishuke.
Bali sio mbaya, lakini anatucheka tu teacher.
Tulia, ngoma ishuke.
Mimi sicheki. Huwa naogopa sana vijana nyie. Naogopa vijana.
Maji
Weka maji afu tuweke mchele.
kwa sababu hapa mchele
mbona sina rangi
Maji si yanashuka.
Lakini tuko kwenye somo.
Hata kama
Hapa tuko kwenye mtihani.
Ah, basi.
ndefu ndefu, mimaji itazidi kuwa kubwa.
Dada, niliwahi kujenga na uzoefu, kwa hiyo kuja kumwagikia hapa.
Lakini
Yeye unasikia?
Mfano kule huwezi kwenda kuangalia mfano kule.
Yeye hapa sasa sisi kama kuna rekebisho tutarekebisha.
Rekebisha tayari sababu tayari hapa tumeshachanganya.
Sawa, sisi tumeshafanya hiyo ya kwetu.
Hapa tumeshachanganya tayari
Tukirekebisha tutarekebisha sisi.
Mmebana mno, wengine hawaoni wala hawaelewi.
mawe ya nini.
Rangi
Tanueni kidogo.
Ah, tupo
Ngoja. Jamani, ngoja ngojeni kwanza. Hapa tumeshaweka mawe na mchanga.
na mchanga na maji.
Kumbuka wajenzi wanakula posho hii.
Dakika 2 zimebaki. 2 minutes.
Baada ya kujenga kuna
Yani hawa ndio
Just 2 minutes left.
rangi.
sasa rangi inakuja kufanya.
Nyumba imeisha
Sasa hii rangi hatuwezi kuichanganya na maji kwa sababu huwezi ukaijua.
ila huwezi kuweka huko. Kwa utatolea maelezo.
Yes, utakuja ufinalize.
Si ndio maana tumesema tusiweke rangi.
Basi sisi tuko vizuri.
Tuko vizuri sasa. Tunaweza tukasema tuko vizuri hapa, mwisho wa siku tukaona tukawa tumeharibika kidogo.
Jipe matumaini ili tunajifundisha sisi tuko vizuri.
Yeah.
Tumemaliza kujenga, wameshamaliza kujenga, kinachobaki tupake rangi.
Wao kufanyia nini? Nyumba yetu tulikuwa tunajenga tukuja tuipake rangi mwisho. Yaani kwa sababu rangi ndio
na hapa tunafurahia maisha.
Ndio kila kitu.
haya maisha tunafurahia.
Na hapo sasa ubwabwa, sisi tunakula tu ubwabwa.
Wakati tunapaka rangi tunakula. Ndio maana
Pilau.
Tukichanganya huko tukala.
Sisi ndo huwezi ukichanganya huku wewe utakula mawe na mchanga.
ukichanganya utakula nini? Utakula mawe na mchanga. Lakini mimi weka tu hivyo pipe utakuja.
Pale pale nilikuwa naongea nikasema.
Maliza kila kitu lakini bado una nafasi hii wazi. How do you cover it? Pale kuna bidhaa ambayo inaweza ikaingia ikafika hapo. It means wakati unafanya business, sometimes unaweza ukajiona umeshafanya very nice, very perfect, lakini bado kuna nini? Kuna gap ambayo ukicover up, you come up with something nzuri mno ambayo inaweza kupeleka biashara yako wapi? Mbele. Mnakumbuka kile kisa cha Mjapani na Marekani katika kuuza matikiti maji? Eh? Mjapani aliambiwa apeleke tikiti maji nani kule Marekani, akapeleka yale around namna hii. Kufika Marekani wakamwambia no, kwa sababu katikati ya tikiti maji na tikiti maji ilibidi waweke vitu au waache ile hewa. Marekani akamwambia sikutaka kununua hewa yako ya Japan. I wanted watermelon. Kaniletee watermelon ambayo haina nafasi. Kwa hiyo ikabidi aende kula design atengeneze watermelon ya nini? Ya square, si ndio? Inawezekana?
Yes.
Asante. Wengine mbona mmekaa kimya? Am I going so fast?
No.
Au sieleweki kidogo? Eh? Eh? Kwa uangalifu ili maji mawe yasije yakapanda juu eh? Nataka leo tukitoka hapa hamkukaa hata mkafikiria kitu kama hiki, si ndio? Eh? Sit. Mmeona eh? Mpaka hapo mmeona. Labda mchanga, nilikuwa na mchanga sijui umeenda wapi. Kati bado nikaweka mchanga. Eh? So ina maana naenda kwa ofisa fulani, nachukua teknolojia au nachukua ushauri, nao nafanya nini? Na blend pale. Sawa eh? Kwa uangalifu kabisa. Alafu kishaona kila nafasi nimeikava, narudi tena nachukua nini? Kokoto za mawe yangu zile. Eh? Nachukua yale mawe napanga. Nikipanga narudia kama mwanzoni nilivyofanya ili tuokoe muda, si ndio eh?
Nitamaliza hiyo kama nilivyofanya vizuri sana, nitaongezea vile vile, sawa eh? Mwisho wa siku tuna imagine kwamba sasa nishapanga vote to save time. Mnanielewa eh? Ninachukua, unaona hiyo? Alafu tena baada ya hapo naweza nikaamua kuchukua mchele, sio ndio namba 4, mchanga uko kule chini. Interest yangu kuchukua the best. Sawa? Unataka consultant, take the best. Eh? Kwa hiyo nachukua tena mchele kule, nimeshamaliza. Ah, wote umezama. You see? Eh? Hii ndio kazi mlitakiwa mfanye. Eh? Labda naweza ngachukua na mchanga ngafanya nini? Kaongezea, kwa sababu unahitaji teknolojia nyingi, unahitaji ushauri wa watu wengi kwenye business, ndio? Ina maana kila kitu nilichokuweka pale kina represent msaada toka nje ya biashara yako. Everything. Sawa jamani? Sasa mwisho wa siku niliambiwa kuna nini? Na nilipewa masharti yasimwagike hata. Nimeyafuata wengi kwa sababu hata glasi haikujaa. Your business is still thirsty. Biashara yako bado ina nini? Ina kiu. Empty space. Kwa hiyo sasa unachoenda sasa kufanya ni kuweka maji kwa uangalifu kabisa. Eh? Kwa uangalifu. Eh? Tena ukisema labda nitie na ile rangi yangu, ile rangi kidogo, labda unaweza ukatia rangi kwa sababu umeambiwa sasa imeshajaa. Imeshajaa eh? Mama ishavuna kila kitu, sasa naweza akatia nini? Wanja eh? Eh? Na kadhalika. Eh? Anyway, sitaendelea, naomba niachie hapo ili tu save time. Je, umejifunza nini?
Kampuni yangu kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nzuri, mimi ni kwamba natakiwa nishirikishe wadau katika kabineti yangu ya bodi ya wadhamini vile vile na walionizidi katika biashara walionitangulia, ili kutengeneza kitu kizuri kwa kumove mbele.
Lazima uhakikishe kila mtu ana majukumu katika kutengeneza kile kitu kitokee, kwamba kuna designer, kuna project officer, kuna marketing officer, imradi tu ile thamani ionekane. Baada ya hapo, mkufunzi kasema kila mtu kahudhuria kwenye semina, na tunapoelekea tunawafundisha watu ambao tayari wana elimu, sawa eh? Ila bado kuna vitu hatujavikamilisha. Tumeweka mawe, tuna space bado, sawa eh? Ina maana tumekuja Ubungo Plaza kwa ajili ya kujifunza, ambao ndo mchele, ila tumetoka Ubungo Plaza still tuna space. Sasa halmashauri kuna maafisa kilimo wafate, ndo maji yale pale. Ukishamaliza hapo sasa ndo unaweza ukaongeza ule ujuzi wako katika mavuno, ambapo ndo tunasema ni nini, ni ile rangi pale. Kwa mimi jinsi nilivyoelewa.
Lakini shida iliyoko ndani wachoyo, hata mtu akifanya vizuri kidogo ndani hamna. Ehe. Wawili wa mwisho, wewe tumchukue dada kidogo. Samahani. Kashindwa urais lakini tunawapenda.
Mimi nilichojifunza ni jinsi ya kuutilize resources.
Ehe. Ehe. Utilize resources. Sasa basi tutatoa mbili kwa dakika moja kama haya, twende.
Asante. Mimi katika hii nilijifunza sana sana ni kuwa makini na kutambua thamani ya biashara yako, kwa sababu umeweza kulingana na mwongozo uliopewa, umeenda kiumakini zaidi na umeweza kutambua thamani ya kila kitu ulichopewa. Nadhani kwa mimi nimeona umuhimu huu.
Asante sana. Anko, fupi na wewe kidogo hivyo.
Kitu ambacho nimeona, mimi nimeona ni kufanya ubunifu pamoja na kupita huku na huku kupata mawazo, ila wewe kuongeza kitu fulani tofauti na watu wengine nilichoona.
Yeah. Ehe. Asante. Kwa mwisho ile pale.
Mimi nilichojifunza tu ni kwamba thamani ya kitu au ya bidhaa fulani, wakati mwingine kabla hujaithaminisha wewe, bora ni vema kujua soko linathaminisha vipi.
Sababu mimi hapo ningeweza nikabisha kwamba mchanga una thamani kubwa kuliko mawe au nani au mchele. Kumbe soko au labda wewe mkufunzi umetuonyesha kwamba maji yana thamani kubwa. Pia hata soko la bonesha pale jibu ilikuwepo baoni, lakini mimi nilikuwa naamini mchele kwa sababu ni chakula kina thamani kubwa.
Shukran. Anaweza kuwa summarize wachangiaji nani? Wa summarize. Au weka kile ambacho hakukisema kabisa. Twende twende twende.
Unahitaji bidhaa namna gani, washindani wako na partners wako ambao utakuja kufanya nao kazi, ili mwisho wa siku bidhaa yako, biashara yako, kampuni yako iwe kubwa kuliko wengine.
Asante sana.